بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله. نويت التعلم والتعليم والتذكرة والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعوة والدلالة على الخير ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه. نويت حضور مجلس العلم نويت طلبة العلم، نويت سماع كلام الله تعالى، نويت سماع حديث رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، نويت سماع كلام العلماء بالله، نويت النظر إلى وجوه العلماء بالله. بسم الله.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Tunaendelea na kitabu chetu cha An-Nasaihu Diniya wal Wasaya al-Imaniya cha Imam Abdullah bin Alawi al-Haddad rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumi sharifa fi ad-darain, amin. Anasema wa 'ala al-insani, na inatakiwa kwa mwanadamu al-ijtihadu, kufanya jitihada fi hifdhi islamihi, katika kuhifadhi Uislamu wake, wa taqwiyatihi, na kuipa nguvu, kuitia nguvu Uislamu wake, bifi'li ma umira bihi. Utafanyaje hivyo kuhifadhi Uislamu wako na kufanyia kuutilia nguvu? Anasema bifi'li ma umira bihi, kwa kufanya yale yaliyoamrishwa, min ta'ati llahi ta'ala, katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa innal mudayyi' li awamiri llahi, basi yule mwenye kupoteza amri za Mwenyezi Mungu akawa anapuuza, muta'arridun lilmauti, anaelekea kwenye umauti, ala ghairi lislam, juu ya dini isiyokuwa ya Kiislamu. Mtu ambaye anapuuza amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi anaendea kufa juu ya dini isiyokuwa ya Kiislamu. Fa inna anakwambia ili uhifadhi Uislamu wako na uipe nguvu, ufanye nini? Ufanye yale unayoamrishwa na Mwenyezi Mungu. Lakini ikiwa unayapoteza, maana yake unayapuuza, huyafanyi, maana yake nini? Maana yake unaogopewa utakuja kupata umauti juu ya ukafiri. Fahamu hapo? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam katueleza mifano ni mingi kwa mtu mwenye kuacha Ijumaa zaidi ya moja bila ya sababu, faliyamut Yahudia au Nasrania. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema na mfano hayo. Fa inna tarkuhu lidhalika, basi hakika kule kuacha kwake hizo amri, dalilun, ni dalili tosha, ala istihanatihi bihaqqi din, ni dalili inayotosheleza kuwa ni mwenye kupuuza mambo ya haki ya dini, wa ala alistikhfaf bihi, na anayachukulia ni mambo mepesi mepesi. Falyahdhar almuslim min dhalika, basi ajihadharishe muislamu kufanya hivyo, ghayat alhadhari, mwisho wa kujihadharisha, kuwa isije ikakutokea ukaacha yale aliyokuamrisha Mwenyezi Mungu, ukawa umeyapuuza puuza, basi unaogopewa wewe ukafa hali ya kuwa si Muislamu. Kwa hiyo mtu ajitahidi kila wakati achunge Uislamu wake, autie nguvu Uislamu wake kwa kufanya nini? Taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa alayhi, najua hilo vile vile, aidan an yujaniba almaasi wal atham, ajiepushe ajilinde na maasi na madhambi. Fa innaha, basi hakika hayo maasi hayo na madhambi, tudhifu lislam, inadhaifisha Uislamu wako, watuhinuhu, na inaipuuza, inaifanya si chochote si lolote. Kila ukifanya maasi Uislamu wako unapungua daraja, kila ukifanya maasi Uislamu unapungua daraja. Watuzalzilu qawaidahu, na inatikisisha misingi yake. Watuaridhuhu lisalbi inda almaut, na inapelekea kunyang'anywa ule Uislamu wakati wa kufa. Kwa nini? Kwa sababu ya maasi. Kwa nini? Kwa sababu ya madhambi. Na ndio maana baadhi ya ulama wamesema mwenye kuvuta sigareti, sigareti kuvuta ni haramu. Mtu ambaye anafululiza kuvuta sigareti, basi huyo wakati wa kufa hawezi kutamka shahada.
Kwa hiyo unakuwa ni moja ya sababu ya kukosa shahada, na unaweza ukaingia katika ukafiri hasa, kwa sababu tayari ule Uislamu wako ushadhaifika. Mfahamu hapo eh? Kama waqa'a dhalika, kama ilivyotokea hayo, waliyadhu billahi, na kujilinda ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Likathirin min almulabisina laha, wengi waliokuwa wamejiingiza katika nini? Katika maasi, yamewakuta hayo. Wengi ambao waliovaana na maasi yamewakuta hayo. Walmusirina alaiha, na wenye kuendelea nayo. Wa fi qawlihi ta'ala, na katika maneno ya Mwenyezi Mungu aliposema, thumma kana aqibata alladhina asau asua, kisha ikawa mwisho wa yale waliofanya maovu, mafikio yao yalikuwa nini? Maovu vile vile. Ankadhabu, wakafikia mwisho wakawa wanafanya nini sasa? Ankadhabu biayati llahi, wakawa wanakadhibisha aya za Mwenyezi Mungu. Wakanu biha yastahziun, na wakawa kwa hizo aya wanafanya nini? Wanacheza shere, wanazichezea shere. Anasema katika maneno haya Mwenyezi Mungu, ma yadullu ala dhalika, ni dalili inaonyeshayo kuwa mtu anayefanya maovu mwisho wa siku anapelekea anakadhibisha nini? Aya za Mwenyezi Mungu na anazichezea shere. Kwa hiyo na yeye mafikio yake yanakuwa nini? Mabaya. Fataamalhu, basi zingatia. Anakuambia Imam Haddad rahimahullah ta'ala, anakuambia fataamalhu, zingatia hilo. Wa khudh nafsaka, na ichukue nafsi yako, ilazimisha nafsi yako, bimtithali awamirillahi ta'ala, kwa kufuata amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wajtinabi maharimihi, na kujiepusha na nini? Na mambo ya haramu. Wa in waqa'ta fi shay'in minha, na ikiwa ikatokea ukaingia katika jambo katika hayo ya maasi, fatub ila Allahi ta'ala minhu, basi rudi kwa Mwenyezi Mungu, tubu kwa Mwenyezi Mungu. Wahdhar kulla alhadhar, na jitahadharishe kila namna ya kujitahadharisha, min alisrari alayhi, kuendelea. Hakuna kitu kibaya kama kuendelea kufanya maasi. Ni kawaida, kukosea ni kawaida. Mwenyezi Mungu atukadiria tukosee. Ikiwa Nabii Allah Adam ambaye ni baba yetu alikosea, si alikula tunda? Lakini je, alifanya israr kuwa nimefanya lakini ndo hivyo? La, watalaqa Adamu min rabbihi kalimat fataba alayhi inna Allah huwa tawwabu rahim. Nabii Allah Adam alikosea kula tunda, lakini akafanya nini? Akatubu. Kwa hiyo kufanya kosa si kosa, kuendelea na kosa ndo kosa. Anasema Al-Habib Umar bin Ahmad bin Abi Bakar bin Sumait katika maneno yake, anasema maasi ni mfano wa uchafu ukiingia katika nguo yako. Sasa hivi katika nguo yako ikaingia najisi mfano ya kunguru, anasema si tatizo, kitu cha kawaida, ufanye nini? Sukakoshe, lakini ukabakia na nguo ile ile ukaendelea kubaki nayo, ni sawa? Si sawa. Wewe mwenyewe kwanza hutaona raha na watu wakuone, ah, huyu bwana. Au ikawa mtu anajikojolea alafu na nguo ndo anavaa hiyo hiyo, utamwonaje yule mtu? Kwa hiyo kule kutokewa na jambo si tatizo, kukosea si tatizo, tumekosea, rudi kwa Mwenyezi Mungu. Na anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa mtu mwenye kutimiza masharti ya tauba akatubu taubatan nasuha, basi hata kama atarejea mara 70 Mwenyezi Mungu atamkubalia. Unafahamu? Na sharti ya tauba ni moja tu, annadamu, kujuta. Kwanza ujute ulichokifanya. Na hakuna Muislamu mwenye imani kuwa akafanya maasi alafu asione ile uzito. Ni kawaida, lazima ukifanya maasi tu katika nafsi yako inakusuta, ah, nimefanya hivi bwana. Sasa kule ukajuta kwa hii bana, ah, kwa nini nimefanya hivi? Nimekosea. Kisha uazimie kutokurudia, bwana, sirudi tena. Kisha umuombe Mwenyezi Mungu akusamehe. Basi hizo ndio sharti za tauba. Lakini unakosea, wewe unaendelea, unakosea, unafanya tena, unakosea, unafanya tena, mwisho wa siku milango inakuwa ishafungwa na wewe tayari ushaingia katika hii aya. Sawa eh? Anasema wala tazal, na usiache kuwa sailan min Allahi, mwenye kumwomba Mwenyezi Mungu husnul khatima. Umwombe Mwenyezi Mungu kila wakati nini? Husnul khatima. Waqad balaghana, na hakika imetufikia katika hadithi hii, ndo sigha zile Sigha gani tumesoma katika mabadi sunna? Hii sigha gani? Kwa nini amesema qad balaghana, hakusema tu qala Rasulullah? Kwa nini? Kwa sababu hadithi gani hiyo? Dhaifu. Tumesoma kule kuwa hadithi ikiwa dhaifu usiilete kwa lafdhi ya jazm ya kukata qala la, tumepokea, imepokelewa, imesikika. Kwa ndio maana na hapa Al-Imam Haddad rahimahullah ta'ala ametumia lafdhi, huenda hadithi ni sahihi, lakini yeye katumia lafdhi hiyo ili kutoka kwenye shaka. Anasema waqad balaghana anna shaytana la'anahu Allah, wa shaytani yaqulu, anasema qasam dhahri, ameupasua mgongo wangu. Alladhi yasalu Allah ta'ala husnul khatima, mwenye kumwomba Mwenyezi Mungu husnul khatima. Kwa hiyo pale unapokaa ukamwomba Mwenyezi Mungu ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatima, basi shetani unakuwa wewe unamchoma kule, unamuumiza, hataki hilo. Aqulu mata ya'jabu hadha bi'amalihi, Shafahamu wakati gani anaona ajabu huyu kwa amali zake? Akhafu an qad fatina, shafahamu, naogopea kashakuwa mwerevu, kashakuwa mwerevu. Wa akthir min alhamdi wa shukri lillahi ala ni'mati alislam, na kithirisha kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema ya Uislamu. Fa innaha a'dhamu ni'am wa akbariha, kwani hiyo ndio neema iliyokuwa tukufu na kubwa kuliko zote, kuingia katika Uislamu. Fa inna Allaha, bas hakika Mwenyezi Mungu, lau a'ta dunya bihadhafiriha abdan, lau akampa dunia kwa ncha zake zote, kwa pambo zake zote akampa mja, wa manaahu alislam, na akamzuia Uislamu, lakana dhalika wabalan alayhi, basi atakuja kuwa hayo kwa nini? Balaa juu yake. Walau a'tahu alislam, na lau akampa Uislamu, wa manaahu dunya, na akamzuia dunia hakumpa, lam yadhuru dhalika, haitomdhuru kitu hiyo dunia. Na ndio maana tutakuja mbele na katika hadithi imepokelewa walau dunia ingekuwa ina nafasi kwa Mwenyezi Mungu, basi kafiri asingepata hata tone moja la maji. Lakini kwa sababu dunia si chochote kwa Mwenyezi Mungu, ndio maana naona watu makafiri wana mapesa, wana mali, wana nini. Usione kwa ya Rabbi, sisi ndio tuliokuwa Waislamu na hatuna kitu. Shafahamu. Safari moja katika makafiri mwenye pesa nyingi alikutana na Imam Ali Zainul Abidin. Al-Imam Ali Zainul Abidin ni mtoto wa Sayyidina Al-Hussein bin Ali bin Abi Talib. Alikutana naye akamwona dhaifu, akamwambia nashangaa, astaghfirullah, ilikuwa Al-Imam Al-Adani. Al-Imam Al-Adani alikuwa anaishi kifalme, wali mkubwa alikuwa Al-Imam Abu Bakar Al-Adani. Akakutana naye kafiri maskini, akamwambia nataka nikuulize swali moja. Mtume wenu kasema kuwa ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir, kwa dunia ni jela kwa muumini na pepo kwa nani? Kwa kafiri. Haya, wewe hivi ulivyo na utajiri wako, jela gani uliokuwepo? Na mimi na umaskini wangu niko katika pepo gani mie? Akamwambia, kwa haya ambayo maisha yanayoishi mie hapa nikifananisha na neema za kiyama na peponi, basi mimi hapa niko mfano wa jela, bado hapa niko kwenye dhiki. Na wewe pamoja na dhiki ulizokuwa unazo, lakini adhabu utakazoenda kupata huko mbele huko, hapo uko peponi. Kwa hiyo adunia sijnul mu'min, dunia ni jela kwa mu'min. Maana yake neema zilizokuwa kule, raha iliyokuwa kule, hapa wewe mfano uko jela shekhe, sitake kila kitu pate hapa. Lakini kafiri pamoja hata kama atakuwa maskini bado yuko kwenye raha hapa, kwa sababu huko anapokwenda huko kuna balaa si ndogo. Si tumefahamu hapo? Kwa hiyo muombe Mwenyezi Mungu akutosheleze, Mwenyezi Mungu akukidhia haja zako, Mwenyezi Mungu akusahilishie, lakini tena usiombe mamali tena Ushafahamu? Kwa sababu ndio utakuwa mfano wa yule mtu aliyokuja kwa Mtume swalla salam, ya Rasulullah, nipe mali. Alipopewa mali, mali zikawa nyingi, ikawa kwa wiki mara anaonekana Ijumaa tu, ikafika wakati hata Ijumaa haonekani. Sasa wewe ukijiona, ya Rabbi, Ndio mimi umenijalia maskini tu. Maana wakati mwingine binadamu unakaa unasikitika, ah, ya Rabbi napata tabu hivyo mie, hunioni? Basi ujue wewe bora, kwa hiyo ni kheri kwako, kwa sababu wewe ukija ukapewa mali wewe utakuja kukufuru. Na wangapi walikuwa wamepewa mali na wakafanya nini? Wakakufuru. Kwa hiyo bakia hivyo hivyo, sema alhamdulillah ya Rabbi, hivi hivi. Mfahamiana eh? Anasema lianna alawwal yamutu fayasiru lanar, kwa sababu yule wa mwanzo yule aliyopewa dunia yule atakufa ataingia motoni. Wa hadha thani yamutu fayasiru laljanna, huyu wa pili atakufa ataingia wapi? Peponi. Wallahu a'lam.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع ذي القطب أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزقي كلها حلالا دائما وأخلاء أتقياء علماء، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا واصلح لنا كل شؤون، وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر استر أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء في كتاب فيه للناس شفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. وحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.